Wazima bwana.
Kwa sababu bado wiki ngapi? Bado wiki moja, wiki ijayo.
Wiki ijayo tu.
Sasa Zuchu meza.
Zuchu zamani alikuwa hajui program za Diamond.
Alikuwa ajui. Ni studio studio na yeye.
Nilikuwa najua jamani.
Alikuwa ajui. Nikikupa nafasi umzungumzie Diamond muda huu hapa.
Zuchu, yani Juma kwanza hajajibu swali langu lile. Wasanii wanaokubali hao watatu tu.
Okay, wa kwanza obviously Diamond Platnumz ni
Oya we!
Orara.
role model wangu, tuseme kwenye muziki tunasema ameni mentor, yani kama amenipa ile tuition ya muziki.
Role model wako. Tuition na tuition kweli.
Tuition kweli.
Tuition haswa.
Wewe kuangoa kina Zari mchezo.
Lakini pia nadhani kwa mafanikio aliyofikia, kama wewe ni msanii uliotokea Tanzania kwenye familia ya kawaida, ni lazima utamani kufika alipofika. Hakuna mtu ambaye amewahi kumvuka level yake ya mafanikio. Pia kwenye uandishi anani-inspire sana. Na pia obviously ameinvest kwangu, kwa hiyo huyo ni msanii wa kwanza. Msanii wa pili nayemkubali Tanzania. Watatu wachache, Mbosso. Mbosso namkubali sana, uandishi wake Mbosso naupenda sana. Nikiwa naandika nyimbo zangu, mtu ambaye namfikiria kichwani mara nyingi huwa ni Mbosso na uandishi wa Diamond. Kwa nacheza mule, naweza kaa nasikiza nyimbo zao fulani. Lakini pia nani mwingine? Yani hapo kuna wengi sana. Kuna wengi sana, lakini tu nitoe nafasi ya upendeleo kwa nje ya WCB kwa sababu wana WCB wako vizuri.
Yeah.
Jay Melody namsikiliza sana.
Okay.
Sana. Yaani naweza kukaa mimi siku nzima nikasikiliza nyimbo ya Jay Melody.
Uogopi kupigwa?
Anaandika pia.
Napenda melody zake. Na nani?
Diamond.
Na nyimbo zake.
Na nyimbo.
Zuchu, ngoja twende. Zuchu siku hizi, zamani ulikuwa sijawahi kukuona hata siku moja ukiwa unaimba ama unajirekodi kwa nyimbo ambazo anatoa Diamond Platnumz.
Ha, jamani, sio kweli.
Sasa hivi imekuwa kama kweli kabisa, au sio kweli Juma jamani?
Sio kweli jamani.
Ndio kweli.
Siku hizi unaimba kwa bashasha, kwa mashamsham, mahaba ndindindi.
Ah, sio kweli.
Hii imekuwaje kwa sasa hivi umepata mke huo?
Amna, mi Diamond nampenda toka niko shule. Nyimbo zake ndo nyimbo zangu. Yaani unaelewa mimi nimeimba sana cover za Nitampata Wapi, sijui hivyo. Kwa hiyo yani nyimbo zake mimi nazipenda toka enzi hizo. Kusema labda eti sasa hivi ndo mnaona ni, labda kwa sababu sasa hivi ndo mmefocus kuangalia anaimba nyimbo ya nani, labda ndo maana mnaona, lakini nilikuwa naimba toka muda mrefu.